Na mtihani mkubwa baada ya chama cha UDA kushindwa katika uchaguzi mdogo wa Ol Kalou uliofanyika Alhamisi, licha ya kuwekeza rasilimali nyingi katika uchaguzi huo. Wachambuzi wa siasa wanasema matokeo ya uchaguzi huo yamethibitisha kujitenga kwa eneo la Mlima Kenya na rais, huku washirika wake wakipuuza kushindwa kwao, wakisisitiza kuwa anaweza kurejeshwa ama kurejesha uungwaji mkono kupitia ajenda yake ya maendeleo. Apollo Kamau anaangazia uchaguzi huo mdogo ambao matokeo yake yanatarajiwa kuwa na athari kubwa katika mwelekeo wa siasa za nchi.
Licha ya kutumia fedha nyingi katika kampeni za uchaguzi mdogo Ol Kalou, Rais William Ruto sasa amelazimika kurejea kwenye meza ya kupanga mikakati upya baada ya kushindwa. Hii ni baada ya naibu wake wa zamani Rigathi Gachagua, ambaye chama chake cha DCP chenye umri wa mwaka mmoja, kushinda uchaguzi huo.
It is finished. It is over, Mr. President. For the avoidance of doubt, this by-election marks the death of UDA in this region. William Ruto knows it, and we are aware he is already scheming. He intends to introduce different colored wheelbarrows to accommodate his allies, who now know they cannot survive with the UDA in the upcoming by-election. But we are watching him. We are aware of a small wheelbarrow coming up in Murang'a. We'll announce it and shout about it when it is done.
It's also true that Wamunyoro is the voice of that region in terms of his political impact.
Licha ya kushindwa, Rais Ruto na washirika wake wamepunguza uzito wa matokeo hayo, lakini wanatarajiwa kupanga mikakati mpya ili kurejesha uungwaji mkono katika eneo hilo lililompa karibu asilimia 50 ya kura katika uchaguzi mkuu wa mwaka 2022.
Isiolo, we had a strategy, it came home. We had a partnership with our brothers in Kasipul, Unguja, Magarini, they all came home. So maybe this one, there could be also other shifts that might be beyond strategy, and we'll address them as time progresses.
Uchaguzi huo mdogo pia umemweka naibu rais Kithure Kindiki katika wakati mgumu kisiasa, huku akizidi kuangaziwa kutokana na wito kutoka kwa viongozi wa ODM na baadhi ya viongozi wa magharibi mwa Kenya wanaomtaka Rais Ruto kuachana na Mlima Kenya na badala yake kumchagua mgombea mwenza kutoka eneo lao.
Uliona kura ya Ol Kalou, jamaa amepewa kila kitu, lakini hao jamaa hawana aibu. So mimi naambia rais wetu, if you want proper investment, kuja Western, kuja Nyanza, enda Coast, Rift Valley, Nairobi na North East.
Sasa serikali ya William Ruto imerudisha Mumias inafanya kazi, Nzoia inafanya kazi. Hiyo ni kazi, si kazi? Hiyo ni kazi, si kazi?
Waziri wa utumishi wa umma Geoffrey Ruku ametoa wito kwa kaunti za Embu, Tharaka Nithi na Meru kujitenga kisiasa na kiuchumi na Mlima Kenya Magharibi.
Sipata kiti moja pale Ol Kalou, alafu kila siku atunapiga kelele kama ile kuku inataga yai moja. UDA na rais amepata viti mingi.
Apollo Kamau, TV47.